Kwenda kukutana na wananchi wenye hasira kali. Je, maumivu nitakayoyapata siku hiyo wananidufua na kibarua changu kimeshaisha kazi. Alafu watoto wa Mudi kwenda Zanzibar, wewe unashangaa nini? Mbona wakati ligi hii inakwenda kuanza jamani, waliendaga kuweka kambi Uturuki, mimi nituliza zangu Kigamboni. Baba, nani anayepiga pira Winome aloka Kigamboni aloweka kambi Uturuki? Mimi napiga pira Winome kutoka Kigamboni. Tu walivyokuwa wanajiandaa kwenye mechi za kimataifa, mimi nilitulia zangu hapa hapa. Lakini angalia pira nilopiga, pira Winome. Yeye kaenda kuweka kambi Zanzibar. Nani kadufua Benjamin Mkapa? Aloweka kambi Zanzibar. Sasa hata sasa hivi huyu kakimbilia tena Zanzibar. Sasa mwambiana akitoka huko, tukutane Benjamin Mkapa, afu tutakuwa tunawauliza vipi?
Wewe mzee Utopolo, ile mechi ya Azam unajua sikuona, ulitoroka.
Mechi ipi? Watoto mimi kwanza siku ile nilikuwa na Mwanza, nimesema hivi.
Mechi moja tu ukafungwa. Unarudi sasa mnyama akikupiga atakuonea kwenye makenchi wewe.
Nimekwambia yule mnyama sasa hivi wewe bwana, sio leo toka zamani Simba kumbe ni paka.
Kiba hiyo.
Yaani sasa ndio bwana.
Umeharibu hapo. Hapo ndio umeharibu.
Unakumbuka nimekwambia sasa hivi sio Simba tena. Tena hata kwenye uswala ngoja, hata kwenye ngoja.
Huo wimbo. Ngoja. Wimbo ni chorus.
Juzi ngoja. Juzi msemaji wao Ame alisema Simba hata kikonda ngoja Ame.
Ame tena.
Juzi na mnukuu alisema Simba hata kikonda hawezi kuwa kama ndama. Sasa hivi sio ndama, amekuwa paka. Hey, kwa sababu watoto wa Mudi na kauli moja anakuambia Simba nyatiwi, lakini sio kwa Simba huyu. Baba huyu ni mtimu hata na kutila mnazi tu. Ni mbovu ile timu ni yule. Sasa hivi sio Simba.
Kuanzia wapi sasa?
Nimekwambia hivi, kuanzia uongozi mbovu, wachezaji wabovu. Tunaona hata Mudi juzi kaitisha kikao cha dharura, lakini anaitisha kikao cha dharura wale waganga wamefungiwa.
Waganga gani tena?
Wale waliofungiwa kwenye mechi ya makopesha mabeseni pale nani pale Chamanzi pale. Unakumbuka kuna wale waganga kienyeji nao wamefungiwa kwa kuwanga.
Mimi sikukumbuki, mimi sikuwaona.
Sasa nawakumbusha.
Mimi sikuwaona.
Nimekwambia sasa hivi tunashuhudia Simba unaijua mimi. Watoto wa Mudi bila ukinyemba.
Sema Ayubu karudi. Nimemwona Ayubu la grade.
Nimekwambia hivi. Sasa sikiliza. Ngoja mechi ya Jumamosi wasiweke pale golini kocha nani golikipa moja, waweke wote watatu.
Nani?
Yaani Manula akae, yani wote wakae kwa mkupuo pale.
Amia kae nani?
Nimekwambia hivi Manula akae, Bin Clem sijui akae, na ule dogodogo yule nani naye akae. Yaani wote wakae.
Salim. Ile dakika pena tano.
Yaani sisi tunaweka huyu mmoja. Tena ikiwezekana golini nikakae hata mimi kwenye upande wetu sisi. Nikakae mimi mwenyewe.
Sasa mzee Utopolo.
Mimi nimekwambia timu mbovu ile.
Basi tupangie first 11 ya mnyama sasa.
Ya mnyama. Pale mimi labda ikiwezekana muweke hata Mudi kwa sababu pale hata timu mbovu.
Acheze na mangapi?
Yaani kwani wewe usikiege watoto wa Mudi wakidundwaga au ushasahau kauli zao? Wakidundwa utasikia timu ya Mudi au Mangungu. Ila wakishindwa utasikia timu ya wanachama. Au usikiege kauli zao? Nimekwambia mpaka sasa hivi wanahamasishana siku ya Jumamosi asiende. Alafu sasa wanahamasishana tena kwa mara nyingine kwamba wakidufuliwa Jumamosi wanakwambia wanaanzisha vurugu, wanatembeza kifurufumbi cha mawe kuanzia management ya
Nini? Rudia.
management sijui wenyewe management.
Rudia nini?
Bwana watu watakuja kusababisha, ngoja bwana, watu watakuja kusababisha mimi niongee Kilugha bure.
Rudia. We.
Mimi napenda sana kuongea Kihehe ujue.
Nataka hilo neno hilo.
Nimekwambia hivi, wanakwambia baada ya kudufuliwa na Yanga wanakwambia wanaanzisha wanatembeza kifuru fumbi kuanzia management ya timu ya klabu, kuanzia kocha anamtimua, na wanasiku Jumamosi wanasema wanakuja na mabegi Benjamin Mkapa baada ya kudufuliwa yule kocha bye bye.
Hilo neno.
Kwa hiyo tuambie, mimi naliomba jeshi la polisi pamoja na JWTZ walete ulinzi waimarishe pale, kwa sababu kwenye wakiwa wao wenyeji hakuna mtu aliyofanya vurugu.
Benchika anaondoka.
Tumewachapa tano pale, hakuna mtu. Sasa kwenye mechi yetu hapo wamepewa wazee tena. Mimi mwenyewe nikitoka kule Majewe, unajua ule mwendo wa kizee ule, unajua mzee hata asipokufunga mdomoni tu yale maneno yale anakugea lazi. Mimi mwenyewe Jumamosi nitaweka mikono namna, afu nakunja mgongo kidogo, alafu naambia tukutane Benjamin Mkapa, nakwambia, alafu unakuwa unatembea ile kizeezee kile. Mimi nakwambia ile timu mbovu, mimi nimekwambia nataka nikaongeze balance kwamba tano zitoshi, saba. Angalia nilivisha. Bwana mimi sasa nimeweka kambi wapi?
Kwa hiyo kwenye usajili unashauri nini sasa?
Na washauri. Unajua siku zote hata wewe mwenyewe kila siku mimi nakwambia. Nimekwambia ile nyumba waishushe zima nzima ile, waanze upya, waanze na uongozi.
Waanzie wapi?
Mangungu aondoke, Tiageni aondoke.
Nani? Try again.
Sijui Tiageni, sijui Tiageni.
Try again. Sema try, sema try.
Maana anasema anaitwa sijui Tiageni sijui.
Try again.
Tiageni. Unajua mimi naongea sana kiee.
Sawa.
Anaitwa Tiageni. Kwa hiyo naomba kwanza yule Mangungu aondoke, Tiageni aondoke, Mudi aondoke. Nyumba ile waanze kuijenga upya.
Wamwacha Ahmed Ally tu, semaje kazi?
Nimekwambia sasa na hata Ame mwenyewe namshauri ile timu itakuja kumuua. Ninamshauri aondoke, ile timu itakuja kumuua. Kwa sababu aje kwetu tutamgea hata kutafuta vioo nini nini.
Ende wapi sasa?
Angalia Yanga inavyozidi kupata.
Na Ahmed Ally after vyo.
Kutafuta vioo sasa siana kazi kule, timu itamuua ile kaka. Hata Mchicha mwenyewe namshauri ile timu kwamba ikifika Jumamosi naomba ile timu wawaachie wenyewe na yeye mwenyewe aondoke. Ile timu itakuja kumuua kaka. Mimi namshauri kama unajua mimi rais wote Tanzania semaji la kafu la kujitegemea aka.
Wewe umeniuliza kuhusu unasema wafanyeje fanyeje. Ile timu naomba kama ni nyumba waibomoe yote waanze upya. Kuanzia management zima ya klabu ya watoto wa Mudi, kuanzia Mangungu bosi wao, yani timu ile waibomoe yote waanze upya. Tena ikiwezekana watembeze bakuli kama tulivyotembezaga sisi. Mbona sisi tulivunjaga benchi zima na nini?
Utachangia?
Na mimi watoto wa Mudi wanasema kumchangia mtu yataka hiari kweli kweli. Unaangalia kwanza na timu yenyewe inakwenda kubeba ligi mwaka gani kwanza? Kwa sababu sisi tunataka tuchukue back to back mara 10 mfululizo. Sasa sio leo ujue.
Klabu bingwa, wanataka bebe klabu bingwa nasikia.
Ngoja klabu bingwa hapa. Nani abebe klabu bingwa kwanza? Mtoto wa Mudi au kwa timu ile ile au timu gani kwanza?
Ile
Nimekwambia mtoto wa Mudi akiendelea vile vile hata msimu huu wenyewe mwakani sijui kama atashiriki klabu bingwa. Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna mtu anampumulia kwenye nafasi ya tatu. Kwa sababu kwenye kundi, kwenye msimamo wa ligi mimi ni kinara. Sawa, kama ninavyoongoza kwenye ligi tangia NBC ingie udhamini wa ligi kuu. Tunabeba sisi tu. Mtoto wa Mudi hajui kombe la NBC lipoje. Kwa hiyo ukiangalia juu kule nipo mimi kidume. Alafu nafasi ya pili yupo ndugu yake yule mkope nani yule mfunga madishi Azamu yule. Nafasi ya tatu yupo yeye. Alafu chini ya mtoto wa Mudi kuna Kosti. Kwa akikaa vibaya baya, bwana tunakuja kumuokotea nafasi ya saba huko. Tena akikaa vibaya vibaya msimu huu, sidhani hata nafasi ya nne kama anaweza kukamata. Kaka, ile timu ni mbovu, ile timu ni sawa na pombe ya ngomani. Pombe ya ngomani hata mpita njia anajichotea tu.
alichotea.
Yeye anajichotea tu. Tena ukimwangalia Lahali alichota kwenye pipa mpaka akachota kwenye ndoo. Nani wakopesha mabeseni wakaenda kadibua. Tupu tupu na Yefu na dijibu dibulie. Sasa zamu yangu kwenda kudibua ile pombe ya ngomani. Ndio maana nimekuwa tena sio kwenda kudibua na kwenda kuendeleza ubabe. Ukisikiliza wakali wa hizi kazi ni sisi hapa. Kwa sababu ukiangalia, hebu angalia ile mechi tuliocheza na Singida pale Mwanza. Angekuwa mtoto wa Mudi asingeje. Baba Mzize nilimuona maji mpaka kwenye kiuno, lakini vijana bado wanapiga mbunge.
Maji kwenye kiuno.
Wewe kumuona Mzize maji mpaka kwenye kiuno, mpaka kwenye kiuno Mzize nilimuona mtu ndugu yangu anaenda kuzama huyu.
Ndio kwenye kiuno.
Lakini nimeona akija kiibuka hivi kama kamba kamba. Niko Yanga hii hatari mpaka kwenye maji. Kwa hiyo Yanga hii hata ukaipeleka motoni inashinda, ukipeleka kwenye pale Nungu inashinda.
Sasa mzee Utopolo. Sema Gamondi anaupiga mwingi.
Gamondi kwanza muite master mpira duniani.
Balaa. Sasa afanye hivi.
Unajua tulimtoa nani? Gamondi nani yule nani Nabi alikuwa na upaa. Tumemleta Gamondi ana upaa. Yaani tunatoa upaa tunaingiza upaa. Yaani sisi ni hatari kaka.
Kama Benchika na upaa.
Mchicha. Unajua kwanza unaposema mchicha, yule anakula mpaka matembele, sio mchicha, anakula mpaka matembele.
Benchika. Sasa upaa pia au kuona?
Nimekwambia nini ana upaa. Unajua kuna upaa mwingine wa kimaskini, sasa wale wana umaskini wa kimpira sasa. Sio kila. Tunamuona hata yule nani Ngoma yule. Alikuja Ngoma wanamuita Ngoma tuonane mwakani. Maana Ngoma unajua maana yake? Maana ngoma unajua maana yake?
Najua ngoma basi ngoma.
Ngoma ishakuwa ngumu. Na unajua chama maana yake? Wanachama.
Wanachama.
Alafu unamjua yule nani yule? Onana. Unajua maana yake? Tutaonana msimu ujao. Wewe unaona jinsi gani? Kwamba yani wachezaji wao wale watatu wanawapa toshelezi kabisa kwamba ligi imeisha. Ona nani chama, wanachama. Ukija ngoma, ngoma ishakuwa ngumu. Onana kwamba tutaonana mwakani. Unaona jinsi gani kwamba yani wachezaji wao
Sasa bwana, mimi nataka kumtumia salamu Gamondi bana.
Gamondi.
Gamondi anaongea lugha gani Gamondi?
Gamondi na Isa anaongea, atakuwa anaongea Kifaransa.
Kifaransa.
Kama sio Kiingereza.
Kiingereza. Mkaribishe kwanza kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Kwa Kiingereza sasa.
Hapo unapendaga kunichokoza, mimi sijasema Kiingereza kaka.
Mkaribishe. Haya, ongea na kamera.
Unataka niongee na
Yaani umkaribishe Gamondi kwenye uwanja wa Mkapa Jumamosi.
najitambulisha mimi kwanza.
Yes, jitambulishe.
Yeah.
Kiingereza.
Your name Mashaka Kapingo, you are rais wa keke wote Tanzania, from to Tanzania.
Ewa. Ewa.
Welcome to Gamondi, welcome to the match.
Yes.
Dar es Salaam Young Africans. This is I am Lion Keti, watoto wa Mudi. Nani ya? Ni hatari kaka.
Sema ba.
Mimi sinaitwa rais wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja.
Kimo kumbe.
Mimi kimo kaka. Lakini tukienda mbali zaidi sio kashangaa ndauli be. Kwani waambie wananchi wote ambao wananisikiliza kupitia vipaza hivi, na waomba mechi ya Jumamosi waje kwa wingi kweli kweli, maana nitajisikia vibaya kama tutamwamba mtu saba afu nabaki tunashangilia wachache, kama walivyosikia wenyewe mashabiki watoto Mudi wamesusa kuja uwanjani kwamba mechi ya Yanga na kwanza tunaenda kudundwa. Kwa hiyo niwaombe wanunue tiketi kwa wingi kweli kweli, ili wasipokuja tunageuza kama wiki ya mwananchi.
Sasa Mzee Utopolo kidogo tu wakaribishe mashabiki wa Simba kwa Kihehe.
Watoto wa Mudi, watoto wa Mudi kwa Kihehe.
Kwa Kihehe.
Nyela nyebakwamisi yemwishangili timu hii mbofu amba nguifananishani nyau nguvalongela siku ya tarehe 20 mulasa ndabole muse mkusa mfwe.
Umekaribu we, wamekufa.
Kwamba kwani tafsiri Kiswahili kwa Kiswahili kwamba nasema Niwaambie watoto wa Mudi wasije Benjamin Mkapa, watuachie hiyo mechi sisi.
Hiyo mfwe wamekufa. Kwa Kiswahili.
Ila wakija Benjamin Mkapa wanakuja kufa.
Ah bana.
Baba nakwenda kumpigia pira Winome pira baba.
Goli ngapi? Goli ngapi?
Baba nataka nikaongeze mzani kidogo. Nilishaga tano ile. Sasa nakwenda kuendeleza ubabe. Baba na saba.
7.
Jumatatu mpaka Jumapili.
7.
Jumatatu mpaka Jumapili saba.
Bas sawa.
Nataka nikasababishe wazungu wanaita G7. Lile pira la kule mpaka nikasema kwamba hili picha linaitwa the hard way. Tuliocheza na nani wale? Nani wale? Singida. Nikasema picha hili linaitwa the hard way. Unajua maana the hard way? Maana ya hard way, unajua the hard way?
Naelewa.
Maana yake?
Si ngumu.
Kwa hiyo pira la juzi lile na nikalibariki jina linaitwa the hard way. Yaani njia ngumi lakini njia ndo hiyo hiyo. Lakini vidume sisi tulikuwa tunaibuka tu kwenye matope tukawawamba. Sasa ule mgoli wa Winome blockbuster one misery ya Aziz Ki inakwenda kurudia pale. Kwa hiyo niwaambie watoto Mudi, ili kupunguza zisifike saba zifike hata tano, wawaingize kwa mkupuo yale magolikipa wote watatu wakae kwenye goli lile, kama wanavyosemaga milingoti mitatu. Si wanasemaga golikipa kakaa kwenye milingoti mitatu. Sasa natakiwa na wale wote tena, ikiwezekana hata Mudi mwenyewe akakae golini, alafu Ahmed Ally awe hata refa kidogo, unaweza tukapunguza punguza tukapiga tatu. Sasa wewe mtu mwenyewe kashasema kabisa wenye roho ngumu, jamani mwe mnahifadhi ame huyu anakuambia wenye roho ngumu waje Benjamin Mkapa. Kama una roho nyepesi kama mapupu, kaa nyumbani kwako. Unajua pupu lilivyo, unalikata hata na mkono hivi, utumia hata kisu kaka.
Mzee Utopolo, tukupumzishe bwana.
Yeah. Tunawaambia watoto wa Mudi kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, na mzulula sana wanakwambia danga hilo mwacheje ni mkungute.